To sing your praises. I'm so glad you're in my life.
Niye na wewe pamoja, pamoja na wewe, na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Haleluya, mshangilie Yesu kwa makofi ya shangwe. Haleluya. Unaweza ukaendelea kumwadhimisha Mungu kwa yako. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Wewe ndiwe Mungu peke yako Mfalme. Wewe ndiwe unastahili sifa za mioyo yetu Jehova. Ndiwe Mungu uliyetuumba. Ndiwe Mungu uliyeumba vyote. Ndiwe Mungu uliye tumaini la miisho yote ya dunia. Wewe ni tumaini la vilindi vya bahari Jehova. Hakuna mwingine wa kutegemewa ila wewe Bwana. Hakuna mwingine wa kutumainiwa ila wewe. Ndiwe uliye msaada Bwana. Ndiwe uliye nguvu. Ndiwe uliye ngome imara. Haleluya. Haleluya Bwana. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Mwambie Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Umeinuliwa katika kiti chako cha
Wewe ndiwe Mungu mkuu peke yako, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi Mfalme.
Umeinuliwa katika kiti chako cha
Wewe ndiwe Alfa na Omega, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi Jehova.
Umeinuliwa katika kiti chako cha
Kwa msaada wako tunatenda mambo makuu, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi Mfalme. Unaweza kuhamisha milima, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi Jehova. Bwana. Bwana umeinuliwa Bwana. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Makadeshi umeinuliwa katika kiti chako Umeketi juu ya vyote Bwana, unastahili sifa zetu Bwana. Hey, hey. Utukufu na heshima vina wewe. Hey. Utukufu na heshima vina wewe. Utukufu na heshima Bwana vina wewe. Hey. Utukufu na heshima vina wewe. Hebu mwambie Bwana, utukufu na heshima vina wewe Jehova. Usinyamaze kimya. Wewe ni udhihirisho wa utukufu wake. Sema tena kwa ujasiri, utukufu na heshima vina wewe, mfalme wa wafalme. Utukufu na heshima vina wewe. Utukufu na heshima vina wewe Bwana, vina wewe Bwana, vina wewe Bwana, vina wewe Bwana, vina wewe Bwana. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa, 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 umeinuliwa Bwana. Katika kiti chako cha enzi. Kiti chako cha enzi ni cha ajabu sana, kimezungukwa na utukufu, ni cha ajabu. Kiti chako cha enzi ni cha ajabu sana, kimezungukwa na utukufu, ni cha ajabu. Pale pale uketipo ni pa ajabu sana, pamezungukwa na utukufu, ni pa ajabu. Kiti chako cha enzi Bwana,
Kiti chako cha enzi ni cha ajabu sana, kimezungukwa na utukufu, ni cha ajabu.
Bwana, kiti chako cha enzi,
Kiti chako cha enzi ni cha ajabu sana, kimezungukwa na utukufu, ni cha ajabu.
Bwana, kiti chako cha enzi,
Kimezungukwa na utukufu, ni cha ajabu.
Bwana, fahari enzi yako ni utukufu nazo sifa, ni heshima na adhama.
Jina lako. Tunalibariki tena jina lako Bwana, saa hii na dakika hii na majira haya Bwana. Ndipo ninaachilia tena damu yako katikati ya watoto wako asubuhi ya leo Bwana. Gusa kila mmoja aliyeko mahali hapa saa hii, Mfalme amani. Achilia damu yako ya uponyaji, damu yako ya uwezo, damu ya kutakasa e Bwana. Hiyo damu yako imguse kila mmoja aliyeko mahali hapa asubuhi ya leo, Mfalme wa amani. Na achilia damu yako katikati ya watoto hawa e Bwana. Damu yako inene mema majira haya, Mfalme wa amani. Hebu gusa kila mmoja na udhaifu wake na upungufu wake na unyonge wake majira haya Bwana. Naachilia uwezo wako na nguvu zako Yesu. Angalia watoto wako waliofika imani mwako na nyumbani mwako asubuhi ya leo. Naomba ukuu wako na nguvu zako na uwezo wako Bwana asubuhi ya leo. Mhudumie kila mmoja aliyeko mahali hapa e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako. Usiwaache wala usiwapungukie Bwana. Sema na maisha yao, sema na kazi zao Bwana, sema na familia zao, sema na masomo yao Bwana. Wamekukimbilia wewe asubuhi ya leo Bwana, wasiaibike milele. Hebu pigania maisha yao Mfalme wa amani. Husika na kila mmoja aliyeko hapa e Bwana, sawa sawa na hitaji lake na tamanio lake Bwana. Na achilia damu yako inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Hebu ikanene mema siku ya leo Bwana katikati ya watoto wako. Hebu ikanene mema siku ya leo Bwana katikati ya watu waliofika kwenye nyumba yako. Na achilia uwezo wako na ukuu wako Bwana. Gusa kila mmoja Bwana, gusa kila mmoja Bwana, gusa kila mmoja Bwana. Hebu washike kwa mkono wako wa kuume wake yako Bwana, wapiganie kwenye mahitaji yao Bwana, waguse asubuhi ya leo Bwana, tembea pamoja nao, usimwache hata mmoja Bwana, wala usimpungukie. Nami ninaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu katikati ya watoto wako Bwana. Endelea kufungua fahamu zao na maarifa yao na uelewa wao Bwana. Asubuhi ya leo wakapate kwenda kukuona waziwazi kwa macho, wakakusikie Bwana ukiwafundisha na kusema nao. Wafariji Bwana, ganga mioyo yao na roho zao Mfalme amani, wakapate kwenda kupata uzima na uponyaji asubuhi ya leo. Nami ninaomba, ninaamini utaenda kuwapigania na kuwatetea watu wako asubuhi ya leo, katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Muda mwingi nilipotea, muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia. Unaweza ukainua mikono yako juu zaidi. Imba rehema, rehema bure na neema, msamaha o maana olili ndipo kwa Kalvari, rehema, rehema bure na neema, msamaha o maana olili ndipo alipo kwa Kalvari.
Asante Praise, naomba tukae. Kanisa tukae. Tuna kila sababu tena kuliinua jina la Yesu na kulibariki.
Maana amekuwa mwema, ametembea pamoja nasi tangu wiki iliyopita, alitulinda akatupigania, lakini ametupa nguvu na nafasi tena kutanika nyumbani mwake Jumatatu ya leo asubuhi. Nami napenda kuliinua jina la Mungu na kumbariki kwa ajili ya hilo. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake ambao wamepata nafasi tena kusimama kwenye uso wake asubuhi ya leo. Kipekee mtumishi wake ambaye atatutunza kwa neno lake asubuhi ya leo, Mchungaji Mgogo. Nami nitumie nafasi hii na fursa hii kumkaribisha aweze kutulisha kile ambacho Mungu ametuandalia asubuhi ya leo tuweze kukipata. Mchungaji Mgogo, karibu sana. Utupe kile ambacho Mungu amekupa, utupe asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametuamsha asubuhi ya leo. Hebu anza kwanza kwa kumpongeza jirani yako, mwambie hongera kwa kuamka. Umeshinda jaribu la asubuhi, kabaridi ka asubuhi umekashinda, umekuja. Pongeze kabisa kabisa, sio kitu rahisi mtu kufika hapa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi tena ya kuja kushirikiana pamoja nanyi katika ibada ambazo tutakuwa tukiendelea hapa asubuhi, lakini pia na jioni tutakuwa pamoja kwa neema ya Mungu kwa wiki hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema madhara ya dhambi. Madhara ya nini? Ya dhambi. Hili somo tulianza jana kwenye ibada, niliweka utangulizi, na tutakuwa na mistari toka waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka 12, lakini mstari ambao tutausimamia hasa ni ule wa 4. Mstari ule wa 4 ndio tutakaouchambua kwa wiki hizi mbili. Tutakuwa na huo mstari unaosema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hebu tuusome wote kwa pamoja, maana ndio utakuwa mstari wetu kwa wiki mbili. Twende 1 2 3. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Ushike sana huo mstari kwa sababu ndio tutakaokuwa tunauchambua kwa wiki hizi mbili. Tumekuwa na hicho kichwa ambacho nimesema kimekaa madhara ya nini? Ya dhambi. Lakini kabla hatujaanza kuiangalia madhara ya dhambi, jana tulianza kwanza kuangalia dhambi ni nini, kwa sababu hatuwezi kuanza kuyachambua madhara ya dhambi wakati dhambi zenyewe wakati mwingine hatuzifahamu. Unajua, nilisema jana kwa wale ambao hawakuwepo, kwa faida yao nirudie kidogo, kwamba usipofahamu dhambi ni nini, unaweza ukawa unaendelea kuishi katika dhambi, alafu na wewe ukawa unawashangaa wenye dhambi, alafu na wewe ukawa na mzigo wa kuwaombea wenye dhambi, alafu na wewe ukawa unamwomba Mungu usiku na mchana, unasema Baba waokoe wenye dhambi, wakati Mungu na yeye anashughulika na wewe akuokoe katika dhambi. Yaani na wewe uko kwenye dhambi, unawashangaa wenye dhambi wenzako. Hujui kama wote mko kwenye boti moja, tofauti yenu ni viti tu. Kwa hiyo usipoifahamu dhambi ni nini, usipofahamu dhambi na utendaji kazi wake, yawezekana tukawa tunahubiri hapa na wewe ukawa unatusaidia kusema mtumishi waambie, sema nao akina nani, wakati tunasema na wewe, kinachokufanya usielewe ni kwa sababu ya kutokujua tafasiri halisi ya dhambi ni nini. Amen. Ndio maana hapa mwandishi anasema kila tendaye dhambi afanya nini?
Uasi. Kwa kuwa dhambi nini? Ni uasi. Lakini je, hizi dhambi watu wanazijua? Wanaelewa? Ndio maana waliokuwepo jana kwenye ibada, wangapi tulikuwepo jana kwenye ibada? Punga mkono namna hii. Oh. Wangapi jana hatukupata nafasi, tunaabudu sehemu nyingine, lakini ya morning tuko hapa. Amen. Mungu awabariki sana. Jana tulikuwa tulianza kueleza falsafa ya nini? Ya shetani kwa habari ya dhambi. Tulisema shetani anamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Vile ulivyo ndivyo shetani anavyokufuata. Ndio maana jana nilieleza kidogo, wale waliokuwepo tulichambua dhambi mbili tu. Tukasema hizi dhambi zinamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tulieleza kidogo habari za ulevi. Tukasema ulevi ni ulevi, lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Waliokuwepo jana tulisema kuna ulevi wa aina ngapi? Tatu. Tulisema uko ulevi wa watu wenye uwezo, uko ulevi wa watu wa kati, na uko ulevi wa watu walalahoi. Lakini tulisema ulevi ni ulevi. Tulisema walevi wastaarabu na wasomi na wenye fedha wanakunywa pombe zile ambazo zimepitishwa na shirika hili la kwetu hili la TBS, kwamba zimepimwa, ziko vizuri, ziko nini, wanakunywa pombe zina viwango. Lakini tulisema wako wengine ambao maisha yao ni ya kati, pombe zao ni viroba. Lakini tulisema walalahoi pombe zao ni mataputapu. Lakini wote wakilewa levo. Ulevi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Amen. Tulichambua pia tukasema hata dhambi ya uzinzi na uasherati unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana jana tukasema uzinzi wa mjini ni tofauti na kijijini. Tukasema mjini uzinzi na uasherati una gharama zake. Ili ufanye lazima ujipange. Lakini kijijini hawana shida. Lakini tukasema kuathirika na ukimwi ni kule kule. Uzini kwa gharama, ufanye bila gharama, uzinzi ni ule ule, ila uzinzi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Amen. Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo lazima unapoidefine dhambi, unapoitafasiri dhambi, itafasiri dhambi kwenye mazingira yako, kwa sababu itakufuata wewe kama ulivyo. Usipoiangalia dhambi kwenye mazingira yako, kama nilivyosema, unaweza ukawa unawashangaa wengine wakati na wewe uko pale pale. Kwa mfano, mtu ukisema wizi ni mbaya, lakini unaufahamu wizi? Vinginevyo kwenye kichwa chako utakuwa unadili na wezi wa Ubungo, vibaka wa wapi, vibaka sijui wa wapi, mpaka unasema jamani, vibaka wezi hawa, mimi kwa kweli Mungu awaokoe, wakati na wewe ni mwizi, ila wizi wako ni wa kistaarabu. Unawaibia watu huku mnacheka, unawaibia watu huku wanakushangilia, unawaibia watu wakati na wewe ni mwizi, ila uwizi wako unakufuata kwenye mazingira. Ndio maana dhambi ya uwizi inamfuata mtu vile alivyo. Ndio maana dhambi ya uwizi iko tofauti ya mtu na mtu. Siku moja nikasema, ndio maana dhambi ya fundi cherehani ni tofauti na fundi seremala, na dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mtu mfanyabiashara wa kawaida. Kwa sababu ukishasema dhambi ya fundi cherehani, unajua dhambi ya fundi cherehani iko upande gani? Iko kwenye vitambaa. Anawaibia watu huku mnacheka. Anakupima kabisa, anasema wewe hapa 35, moyoni anasema 25, anasema kushuka hapa 32, moyoni anasema 30. Anachakachua kitambaa chako, unakuja kushangaa amekushonea kanguo mpaka unashindwa kukohoa. Kuna watu wengi tunawasema barabarani kwamba huyu dada anavaa nguo namna hii, kama anatembea uchi nusu uchi huyu, inakuwaje? Kumbe kosa sio la kwake, alipeleka kitambaa cha kutosha, fundi cherehani kachakachua, kawashonea na watoto wake, kawashonea na wadogo zake. Ndio maana wakati mwingine unashangaa unapita barabarani, unaangalia kitenge chako, unakaona na katoto nako kamevaa copyright kabisa na kitenge chako, unajiuliza hiki kitenge ina maana na yeye alinunua kama cha kwangu.
Ngoja nikauliza haka katoto, wewe unaitwa nani? Amina. Mtoto wa nani? Asema kwani unifahamu mimi? Ndio yule mtoto wa fundi uliyeleta. Ndio unagundua aya, kitenge changu ndio kiliishia huku. Ndio maana kimeshindwa. Lakini huyu na yeye akija kwenye mikutano na kwenye semina, akija kwenye ibada, tukihubiri wezi hawaendi mbinguni, na yeye anasema wape wape. Sasa wezi akina nani wakati tunasema na wezi wa vitambaa? Ndio tunaosema nao. Anachakachua vitambaa vya watu, na mafundi wa namna hii huwa wanajidaiki kama hawana bei. Utasikia mimi bei zangu ndogo sana, ndogo sana. Kumbe anajijua anavyojilipa. Chakachua vitambaa vya watu, anaiba. Kwa hiyo shetani anamfuata pale pale kwenye cherehani yake. Yeye na yeye anawachukia vibaka. Anasema vibaka kwa kweli, kwa kweli mimi siwapendi. Wakati na yeye ni kibaka wa vitambaa. Ndivyo mbinguni wanavyokujua, huyu ni kibaka, na wanatamani ubadilike, uokoke, maisha yako yawe mapya, ili watu wapone na vitambaa vyao. Lakini wizi wa fundi seremala uko kwenye mbao. Anamwambia mwenye nyumba, milango ili itoshe panatakiwa mbao 200. Moyoni anasema 50 tu. Unanunua mbao 200, zingine anachakachua, anatengeneza milango ya kwake, manini ya kwake. Ndio maana fanya utafiti, nyumba nyingi za mafundi zimekaa mkao utafikiri pango la kuzimu. Kwa nini? Kila kitu mule ndani kimekaa mkao wa wizi. Kila kitu kinamshtaki. Yaani akisimama kwenye mlango unamwambia mimi hapo siko salama, maana mbao uliiba kwa Masawe, uliiba kwa mama fulani, uliiba kwa fulani. Akiangalia makenchi anasema mimi mbao hapa siko salama, uliiba kwa fulani. Unaangalia hata nyumba ya fundi anavyoezeka, unashangaa ina mabati tofauti tofauti. Hapa kapiga futi 8, hapa kapiga futi 10, hapa kapiga futi 6. Maana huko alichakachua futi 6, kule futi 8. Amejenga jengo limekaa mkao wa wizi. Lakini na yeye akija kwenye semina kama hizi, kwenye morning glory kama hii, anasema Mungu, sema nao, sema nao. Akina nani? Tunasema na wezi wa mabati, tunasema na wezi wa mbao, tunasema na wezi wa misumari. Kwa hiyo usipoijua dhambi na mazingira yake, unaweza ukawa unaishi kwenye hizo dhambi na wewe unawashangaa wenye dhambi. Na ndio maana tunaandaa masomo haya ili kufungua ufahamu wako, uijue jeuri ya shetani anayowatenda watu. Ndio maana wakati mwingine mtu mmoja alisema, na wewe Mgogo ndio shida yako, unafuatilia vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Nikasema Mungu alinipa wito huo wa kuhubiri mambo madogo madogo ambayo watu wameyasahau, vitu ambavyo watu wanaviona ni vya kawaida. Hayo mahubiri makubwa makubwa wafuate wakubwa wakubwa. Ukija kwangu nadiri na vitu vidogo vidogo ambavyo Biblia inasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Viko vitu ambavyo vinakuharibu wewe, unaviona ni vya kawaida, lakini vimekuondolea upako, vimekuondolea uwepo wako kati yako na Mungu, vimekuondolea nguvu za Mungu ndani yako. Ndio maana kila wakati unasema mimi nikiomba sisikii nguvu, mimi nikiomba sisikii. Unasikiaje kwa madhambi unayoyafanya alafu umeyabariki, unaiona ni kitu cha kawaida tu. Amen. Haleluya. Angalia jirani yako, anaelewa somo hili? Maana nimemrudisha kwenye mazingira yake ili aone mazingira yake yamekaeje. Unapoangalia utakatifu, angalia mazingira yako. Ndio maana dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mama muuza genge sokoni. Dhambi ya mtu wa ofisini inamfuata pale pale kwenye kompyuta yake. Sasa wewe utaishije? Utajengaje nyumba? Utafanyaje? Chakachua. Anaongeza mahesabu, anajaza ripoti za uongo, nini ajipatie fedha. Anajipatia fedha kwa uongo kabisa. Wengine mpaka anaandika write up nzuri kweli kweli, anaomba na msaada nje, tuna yatima, tuna wajane, tuna nini kule, anaandika mpaka wazungu wanaguswa, wanasema oh my God, ana wajane, ana yatima, wanatuma fedha, kumbe yatima mwenyewe, mjane mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Anaandika ripoti za uongo ajipatie fedha, alafu mpaka anajenga jengo, anakuja anasema namshukuru Bwana, natoa sadaka kwa ajili ya ujenzi. Potelea Mbali na kasadaka kako ka uongo wako, kapeleke kuzimu. Sisi tunatamani watu ambao wanapata vitu kwa njia halali, sio unakuwa tapeli alafu unakuja kuleta sadaka ya kumshukuru Mungu hapa, wakati unajua kabisa jengo hili nimechakachua watoto yatima, jengo hili nimekula sadaka ya wajane. Siku hizi watu wameandaa miradi mingi. Oh, tunasaidia waathirika wa ukimwi. Yeye ndo anaenda kukaa kwenye mahoteli wanakula vizuri waathirika wa ukimwi na mihogo yao. Sasa hiyo pesa ulitafuta kwa ajili yako. Ndio maana kuna watu mnaishi kwenye laana bila kujua laana inatokea wapi. Unakula vitu vya watu ambavyo walitakiwa watu wavipate, alafu na wewe unawashangaa matapeli, unawashangaa majambazi, unawashangaa watu gani? Unasema kwa kweli majambazi hawana huruma, wanaua watu. Wewe sio jambazi kweli. Kuna watu wanakufa kwa kukosa huduma, kumbe pesa zimepotelea kwako. Kuna watu wangepata tiba, pesa zimepotelea kwako. Kuna watoto wangesoma, pesa zimepotelea kwako. Wanashindwa. Leo tuna watoto wengi wako mitaani ambao walitakiwa wasaidiwe, pesa zao zimeliwa na watu ambao paka unashangaa, unakulaje pesa za watoto yatima? Unakulaje pesa za wajane? Wanashindwa hata kusomesha watoto wao. Kuna watu wanaguswa kwa ajili yao, alafu wewe unazichukua unasomeshea watoto wako. Ndio maana mitoto yako mingine inafeli. Laana, umelipa ada ya laana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote nakwambia nikihubiri hivi usijiangalie wewe hapa. Nahubiria mataifa mbalimbali. Nawahubiria hata walioko Kenya, Uganda, Canada, Marekani, wapi. Hii injili usiwaangalie hawa unaowaona hapa. Hapa ninahubiria mamilioni ya watu. Tunatamani ujumbe huu ufike kwa nchi nzima. Tunatamani ujumbe huu ufike kwa Waafrika wote. Tunatamani ujumbe huu ufike kwa watu walio mbali. Kama wanafanya mambo kama haya, na waache na watubu, kwa sababu hiyo dhambi itawatafuna. Unaweza ukajiona mjanja, unasema hapa duniani bwana bila ubongo. Umiza kichwa. Umiza kichwa kwa njia halali, sio umiza kichwa kwa njia ya uwizi, kwa njia ya utapeli. Unaibia mpaka shirika lako. Wamekuajiri kwa shida, ulibembeleza wakakupa kazi, kumbe wanaajiri kibaka. Unaanza kufilisi shirika, unaanza. Ndio maana unajiuliza, mtu ameajiriwa na miezi miwili, mshahara wake 700,000, kashusha gari. Unajiuliza, hii kweli haya mahesabu mwenzetu umeyafanyaje? Kwa miezi miwili mshahara 700,000, una gari la milioni 40. Kumbe tayari kaingia ofisini jambazi. Vimashirika vingi vimekufa. Mabenki mengi sasa yanakufa. Vitu mbalimbali vinakufa. Alafu tunakuwa wa kwanza kulaumu. Oh, unajua serikali, unajua serikali imefanyaje, wakati sisi wenyewe tumefuga panyabuku. Wanakula mashirika, wanakula miradi. Watanzania tunapenda, wakati mwingi tunalaumu serikali. Serikali msitoe tenda, msitoe tenda kwa watu wa nje ambazo sisi tuna uwezo nazo. Sio kwamba serikali inapenda kutoa kwa watu wa nje. Tatizo wa Tanzania uaminifu zero. We watu wanakupa barabara ujenge, unatumia zile pesa unajenga kibarabara, unakichakachua chakachua, vidaraja vinakaa mkao wa kuangusha magari, kibarabara kimekaa miezi miwili kimekufa. Hivi kesho na kesho kutu kiomba tukupe tena wewe. Wakati mwingine tunalaumu, hatunalaumu bure. Kwani tunapolaumu, mashirika mengi yaliyokuwepo yamekufa, viwanda vingi vilivyo ambavyo tulikuwa tunaviendesha sisi wazawa vimeshakufa. Hivi bado unafikiri serikali haina akili mpaka tuendelee kukabidhi kwa matapeli? Tukitaka tujenge imani kwa serikali yetu, hebu tubadilishe maisha yetu. Haleluya. Hebu tuanze kuwa waaminifu, tufanye vitu kwa uaminifu. Itafika mahali serikali itatuamini, serikali itasema kweli, ukimpa mzawa ni mzalendo, anafanya kazi kwa kweli. Hasa unakosa uzalendo alafu unalaumu serikali. Hasa unataka Baba Magufuli afanyeje? Wanakukabidhi leo kamradi, ndani ya miaka miwili kameshakufa. Wanakukabidhi ndani ya miaka mingapi kameshakufa.
Unajifilisi, uselfish. Kila mmoja anatamani yeye na familia yake, yeye na nini, yeye. Tunapokupa kitu cha umma, maana yake tumekuamini ya kwamba unaweza wa kutusimamia huo mkate tukagawana sawa sawa. Lakini unapofika mahali unapokuwa binafsi, kwa hiyo dhambi iangalie kwenye mazingira ya kwako, usiangalie kwenye mazingira ya wengine. Unaposema uwizi, angalia kwenye mazingira ya kwako, unaishije? Unafanyaje kazi? Kwa hiyo mtu wa ofisini dhambi inamfuata pale pale. Unapochakachua ripoti, unafoji foji vitu ili tu ujipatie fedha, ujipatie maisha, ujipatie tuni, alafu una amani. Unakuja na kanisani, Bwana wangu, Bwana. Ukiwa hapa unaabudu, unalembwa macho kama unakufa kesho. Kumbe tapeli, kumbe mwizi. Najua kwa mahubiri haya wengine hamutafika, lakini kidari po kalale nacho. Maana wengine hivi ndo nimewapoteza kabisa. Wanasema kama ndo huyu tutakuwa naye kwa wiki mbili, tutaisoma namba. Dawa ni kusepa. We sepa tu, lakini ujumbe umeenda nao. Huo mshale umekung'ang'ania mgongoni chwa na hautatoka. Kwa kuwa umesikiliza haya mahubiri, hayatoki. Siku zote nawaambiaga, ukisikia mahubiri ya Mgogo, hata kama kichwa chako kina virus, haya mahubiri yana antivirus. Mafaili yake hayataliwa, mafaili yake yatakaa kwenye kichwa chako. Muulize jirani yako, kwa injili hii kesho utakuwepo? Wangapi wanasema tufanyeje? Tutakuwepo tu. Punga mkono namna hii. Alika na wengine. Najua wengine mnapunga mkono, sio kwamba tutakuwepo, mnaniaga kwamba kwa heri kwa injili ya namna hii mpaka utakapomaliza zamu yako. Lakini bado nitakufuata, iwe kwenye redio, iwe YouTube, nitakufuata. Lazima nikutane na wewe. Mungu amenipa ujumbe huu na hii neema ili nikutane na wewe, niseme na wewe. Unajua kwa nini? Naongea na watu wanaotaka kwenda mbinguni. Naongea na watu wanaotamani kwenda kuiona mbingu. Sasa rafiki, mbingu sio Kariakoo, mbingu sio Posta, mbingu sio Mbeya na Mwanza. Mbingu ni mahali wanakokwenda watakatifu, na utakatifu ni kuwa mbali na dhambi, na dhambi lazima tukuambie zile zitakazokurudisha kwenye ufalme. Kama ulizoea injili za pokea baraka, pokea magari, magari. Wewe unafikiri foreni ya magari yote yaliyoko barabarani walipokea kanisani? Kununua gari, tumia akili yako, tuliza kichwa, fanya biashara, tuliza kichwa, uwe na discipline na pesa, utanunua gari. Lakini usifikirie tutakuombea hapa ukute watu wamesahau gari Ubungo linakusubiri, wamesahau gari kwenye matara kwako. Hamna, fanya kazi. Au nafikiri tunacheza biku hapa? Amen. Nisikatie tamaa, nitakuombea. Na ashukuriwe Mungu, nikiachilia maombi watu Mungu anawajibu kweli kweli. Na ninapokea shuhuda za watu wengi ambao nimeomba wamepokea vitu vikubwa. Kwa sababu nikiomba hii haimaanishi, nilikuwa nawaambia watu juzi juzi hapo, uamini wewe usiamini, kwa imani yangu ikusaidie wewe. Kwa sababu ziko imani tatu za kusaidia watu. Moja, muombeaji awe na imani ya kupokea. Mbili, muombeaji awe na imani ya kuombea. Tatu, mtu mwingine anaweza akasimama kwa niaba yako akachukua imani na wewe ukapokea. Hizi zote tatu tutaziapply hapa. Hata kama wewe huamini, mimi kwa imani nilionayo nikisimama kwenye madhabahu nikimwomba Mungu wangu anasikia, anajibu na kutenda. Lakini lazima tushughulike na moyo wako wa kiroho. Lazima tushughulike na maisha yako ya kiroho, kwa sababu nilisema jana, kama utakuja hapa ili tukuombee alafu uende zako, maisha yako ya kiroho yakawa vibaya, utakuwa umetugeuza sisi waganga wa kienyeji, kwamba tukusaidie kwenye mambo yako ya kimwili tu.
Alafu kiroho uko hovyo kabisa. Sasa tofauti na waganga nini? Ni ya kwenda kwa mganga ukapate mali, upate dawa zikuongezee mali. Na wewe unakuja kwa Mungu upate maombi ya kuongezee mali ili ukafanye dhambi vizuri. No. Tunatamani uwe unakuja kumwabudu Mungu kama baba yako. Uwe unakuja kumwabudu Mungu kama baba yako. Akupe, asikupe, awe baba yako. Maana yeye anatoa kwa wakati, na wakati wako ukifika hakuna anayeweza kuzuia. Mbingu zikiachilia neema hakuna anayeweza kuzuia, maana Mungu ni baba yako. Tusimame. Mshike mkono jirani yako kwa upendo kabisa. Shika mkono wa jirani yako. Kama uko katikati ya watu wawili, washike wote wawili. Shika kabisa kwa upendo mkubwa. Tamka baraka kwa ajili yake. Omba Mungu awe pamoja naye siku ya leo. Omba Mungu aanze pamoja naye kwenye shughuli zake. Achilia baraka kwa huyo ndugu yako. Omba kwa mzigo. Usijiombee wewe, muombee jirani yako kwa sababu naye anakuombea. Ombea siku yake ya leo iende vizuri. Ombea siku yake ya leo iwe ya baraka. Na mimi nitaendelea kuomba hata kwa watu wanaotusikiliza kwenye radio, watakaotusikiliza kwenye YouTube, naomba kwa ajili yao ili siku ya leo iwe ya baraka kwao. Mkono wa Mungu usiwache. Omba kabisa kwa mzigo, twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, umeachilia neema yako asubuhi ya leo. Umeachilia neno lako kwa watu wako ili tuweze kusema nao madhara ya dhambi, ili tuweze kusema nao kile ambacho Mungu unataka tuongee nao. Na ndio maana Mungu ameachilia ujumbe asubuhi ya leo. Baba, wako wengi ambao wamesikiliza ujumbe huu, wamesikiliza mafundisho haya, wameyasikia wakiwa nyumbani, wanayasikia YouTube. Jehova, sema nao katika jina lako Yesu Kristo. Neno lako hili likapata nafasi ndani yao. Wengine wananisikiliza hapa ni wagonjwa, wengine wana shida mbalimbali, wengine wana msongo wa mawazo kwenye maisha yao, wengine mambo yao hayaendi vizuri. Baba, nimesimama kwenye madhabahu, natamka uzima, natamka baraka, natamka kuachilia kwao na vifungo vyao viondoke katika jina la Yesu. Waponye katika jina la Yesu Kristo. Baba, anapokwenda kuanza kazi zao, Mungu kawabariki, kabariki kazi zao, kabariki shughuli zao. Mkono wako Yesu usipungue juu yao. Walio wagonjwa wanyenyuke, wenye shida mbalimbali wakutane na uponyaji wako. Wale ambao njia zimefungwa zikafunguke sasa. Napofanya maombi haya Baba, muujiza wako ufuatane pamoja nao katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Hebu chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa. Muda wetu umeisha. Chukua sadaka yako sasa, tufanye kuomba kwa ajili ya sadaka yako. Chukua sadaka yako mara moja. Nyanyua juu sadaka yako. Jehova, tazama sadaka za watoto wako. Walipokuja katika ibada hii hawakuja mikono mitupu. Wanataka kujiambatanisha na madhabahu ili shughuli zao za leo zianze kwa baraka. Umesema kwa njia ya sadaka tunafungua madirisha ya mbinguni ili kuweza kutumwagia baraka. Watoto wako wameleta sadaka kwenye madhabahu, itazame sadaka ya kila mmoja, e Bwana. Wengine wanaenda kuanza kazi, wengine wanaenda kwenye kufungua biashara zao, wengine wanaenda maofisini. Kwa sadaka hii ikafanyike baraka kwa siku ya leo katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana awe pamoja nawe siku ya leo. Uso wa Mungu uende pamoja nawe. Kila utakachokifanya leo kikabarikiwe. Nguvu za Mungu ziambatane pamoja nawe siku nzima ya leo. Uwepo wa Mungu usipungue kwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Mwambie jirani yako usikose jioni, dozi inaendelea. Mungu awabariki sana. Praise. Wakati watu wanamtolea Mungu.
Yes. Amen. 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 Hallelujah.
Praises. I'm so glad you're in my